Wakamba ni watu wa ngumu sana kulipa deni. Yaani Mkamba hajui kulipa deni. Same instance ni ile inaendelea pale Machakos County. Yaani unapata Mkamba hataki kulipa Mkamba mwenzake. Na unashangaa kwani ilifikiaje hapo? Unapata kwa ile county government kuna ma big fish. The so called big fish. Ule madam Wavinya Ndeti pale katika circle yake ameweka ma big fish. So anashangaa huyu kijana anamwambia nini? And unapata ni ngumu amlipe juu kitu ya kwanza. The so called saloni watu wa madam. Anamwambia kijana kanakwambia nini? Kekwa nangia nguma atende. But si poa Machakos County government. Lipeni mtu pesa yake bwana. Huyu madam jo anakuanga aje? Si hata sasa vijana mlolongo huku. Ule madam tufanya kitu ya maana. Aje tufanya kitu ya maana kusema tu ile ukweli.
Bwana Kalonzo, badala ya kufuatafuata Gachagua kama inzi, tafadhali, kuna kijana yetu pale anaitwa Sammy Kioko pale Machakos County. Gavana wako Wavinya Ndeti anataka kuua kijana, kijana ako kwa hospitali. Charity begins at home. Rudi nyumbani ende utetee kijana kwanza ndio tukuamini. Kama huwezi tetea huyo, sasa utatetea Kenya milioni 50 na kitu. Anza na ule. Msinyanyaze kijana bwana. Mbona mnatazama tu kijana akinyanyasa kijana anapigwa? Hii mambo ungekuwa usha solve. Mambo madogo sana haya.
Obinna has also said it. Just like I said.
And it's such a shame that most celebrities and influential people are not talking about this. It is such a shame. You know what? Today it is Sammy Kioko. Tomorrow it is you. I've said what I've said. And I did not stutter.
Huyu mama gavana wa Machakos, huyu Wavinya Ndeti, ako na kijana pia. She has a son. Na inasemekana anaendesha Lexus. Na si ati alifanya kazi ya Kaian, hapana. Mama ni gavana. Na kuna makosa ukinunulia kijana yako gari. Lakini kwa nini unatesa kijana mwenzako? Sammy Kioko, kwa nini unamsumbua? Hii issue ya gavana na Sammy Kioko imekuwa hapa for too long and it must be solved. Na Wiper iingilie hii issue kwa sababu huyu ni governor wa Wiper. Hizi injustice ndio maana tunapigana na Kasongo. Na kama Wiper hamwezi solve hii issue, sasa sisi tutakuja kusema better the devil we know. Hamwezi kuwa mnataka uongozi ya nchi na kitu kidogo kama hii ya nyumbani inawashinda kusolve. Mpaka watu wanapigana, wanapelekwa, watu wanafikishana hospitalini. Mtoto wa kwenu. Lazima tutete bana. Situletee upuzi. If you cannot solve hii issue ya Kioko, kitu ya mtu, shida ya mtu moja, shida ya Wakenya mtasolve aje? Wiper mtasolve kwa sababu there is a possibility Kalonzo anaenda kusimama flag bearer kwa opposition. Mtasolve vipi issue ya Kenya kama hii ya Kioko inawashinda? Na ni mtoto wa nyumbani kwenu. We will speak. Na kama hamwezi solve hii, tutasema kama young people, better the devil we know than the angel we don't.
Bwana, to arrest a man for demanding his rightful dues is not frailty of spirit. It is a catastrophic intoxication of power. Do these people think they are cousins to thunder? Sammy Kioko and Tom Daktari have been arrested like rogue goats, not for theft, not for mischief, but for the audacity of asking, where is our 19 million? Since when did requesting your own sweat become a criminal enterprise? And for those sitting in the offices of Machakos County, let you not beat your chest too loudly. Let you not forget the dramatic opera of Raphael Tuju last week. The system is a hungry hyena that devours strangers, then its cousins, then its brothers, and then one day it looks in the mirror and decides to eat itself too. Because what is their crime? The offense of wanting to be paid. Then arrest all of us for even a chicken cries when its maize is being withheld. We can do better because at this rate, even the ancestors are shaking their heads, wondering what kind of circus we have turned this republic into. Uwinja maber.
So wale watu nadhani ni Fool's Day, Kioko manze, hii mguu ilipatikana na some minor fracture hapo around the knee. He can't stand, he can't walk, na ni uchungu. Hii ni serious guys, msione ni Fool's Day manze, hii kitu ni ukweli.
Ama we, sinaona sasa hata wameget better manze, maombi zenu zimewakwaka. Sasa hata naweza meza maembe. Manze, hii kitu ni serious bana. Shukran sana Tom na Shikwekwe hapa na Nasra mwenyewe cameraman. Yes. Na director Alfakir ako hapa. Sammy Kioko is in a very bad situation. These people wanted to kill him. From what I have seen and from the report from the doctors, he has internal bleeding. Alipigwa vibaya sana, like I don't know. We just pray that maisha yake yaokolewe. We just hope that atapona. Siku yenu pia inakuja. Ushaisikia kitu, one day the government will eat its own people. Nyinyi wenye mmetumwa leo, wengine pia watatumwa siku yenyu. Yes. Whoever is involved walipe deni. It's makaratasi iko tayari. The tender, everything was supplied, walipe. So to Sammy, quick recovery, na tuko na wewe kama Wakenya, tunasimama na wewe even if it's importing other people from Uganda, Tanzania, manze, tunasimama na wewe mpaka mwisho. Yes.
Majamaa, last year nilifanya video nikawambiaje, kama unajua wewe ni mwanabiashara, usifanye biashara na serikali, iwe ni county government ama national government, mko niko jaba. Angalia venye sasa Sammy Kioko anakapitia. Utapata labda aliomba loan akachukua savings zake zote akainvest ndiye aweze kusupply. Lakini county government inafanyaje? Nyinyi mmeona. Chore yenyu kufanya biashara na gava. Ai, ni bulanda. Wacha wale wamezoea kufanya nao wafanye nao. Hiyo iko na wenyewe, makatero na makatero. Wewe unajiingiza mahali ujue hata machoche vile utapata ganji yako.
Nimeona gavana Wavinya Ndeti anasema ati ile kampuni yenye ilifanya ile kazi hiyo yenye rapsha rapsha za Sammy ziko, ati hiyo kampuni imejaribia jina, ati hiyo kampuni sasa itapatiwa kazi na nani tena? Ati wamejaribia jina. That is not the thing. The thing is, kampuni gani ingine yenye itakubali kazi kama hizo? Mna mix things up. It's not about hiyo kampuni itapatiwa tena kazi. It's about kampuni gani ingine itakubali kupatiwa kazi. Na unajua mimi nilikuwa na follow Chris Kirubi sana. Chris Kirubi kwa interview zake hadi yenye alifanya na Churchill alikuwa na huo ni among the richest people existing in this motherland. Alikuwa anashinda akiinsist, don't do business with, you don't do business with, You don't do business with companies. You don't do business with. Unataka kukalishiwa pesa miaka 10, eh? Hey, eh. Nashindwa kwani communication ni hard aje? Hey, communication kumbe inakuanga hard hivyo. Yani bado county government ile haioni ni kama kitu imekuwa public, yani inachoma. With only 1 year remaining, amuoni mnachoma. Ya. Unajua venye watu wanakuwa na emotions kwa ground, kwanza akiona one of them ni kama anapelekwa hivi, anapelekwa hivi. Kwani ni ngumu aje ku understand that somebody alifanya kitu na anafaa kulipwa? Hey, sababu zingine wallahi kumbe ni ngumu hivyo. We, hiyo kitu ningekungamini kwa hiyo government. Hiyo ni 1 plus 1 is equal to 2. Mimi nashindwa hata hizo, imeenda hivi. Sasa inaona yule jamaa amelala, sijui amevunjwa mguu. Mara sijui hukufanya, sijui ya government haijui. County government haikujui kama any of mwenye alipatiwa hiyo shughuli. Cheki county government of Machakos. It doesn't matter. Mali imefika hiyo kitu imeshakuwa public. Ishavunja, kama inajaribu kuchezea chini, ishavunja mipaka, iko everywhere, ina trend bana. Mi hata siko huko Machakos, lakini hiyo story naiona. Ina trend everywhere, ishakuwa a nationwide thing. Zingine zinakanyigiwangwa, lakini kama hiyo ishavuka mipaka, ishapita. Isiposhughulikiwa inaonwa na all the Kenyans. Mnachoma. Mnachomea gavana wenyu mbaya. Hamjui tu. Mnachoma. Mimi kwanza nikiangalia mtu kama mimi na jamba, nikiona kijana na mimi bana nakaushwa, na feel that. Iko wapi kadi yangu? By the way, iko wapi kadi yangu? Kadi yangu iko wapi?
Niko kadi bana, msidhani yange niko kadi. Juu wengine wenyewe wanadhani nikiona kitu kama hiyo niko kadi. Walai niko kadi, nyinyi jueni. Hiyo kitu nimeonyesha si kadi, lakini wewe niko kadi. Nikiona vitu kama hizo naangalia ile kadi yangu iko wapi bana.
Gavana wa Machakos, nataka kukuuliza aje, kwani kulipa Sammy Kioko 19 million ni nini? Na 19 million kwako ni kama 5 bob kwa Mkenya. Sasa ati wewe gavana wa Machakos, najua umeiba more than 50 million, lakini kulipa Sammy Kioko 19 million inakuuma. Sammy Kioko amekuitisha hizo pesa kuanzia lini? Hata ungekuwa umepigia Ruto simu umwambia kukopesha 19 million ulipe Kioko, hiyo story ingekuwa imeenda hivyo. Sasa saa hii juu Kioko amechoma, amechachisha, umemfinyisha, umetuma hao majamaa wa mask one time as always forever and ever, na umeguza gavana wa Machakos, we ni mama, umetuguzia mwanaume juu tu uko kwa serikali. Mbogi, Mbogi, mnaonaje? Hata naye Gachagua tu wewe unaendeleza makampeni kabla upelekee Sammy Kioko maziwa na donut ama maziwa na fruits. Mnaonaje? Mnaonaje? Mbogi, Macha, watu hadi hawajaitembea Macha aje?
Mr. Speaker, as I speak now, I have a young man by the name Sammy Kioko admitted in hospital right now with a broken leg when he was going to demand for his payment at the county government of Machakos. And he was arrested by the people from Machakos, beaten, taken around until night. I was being called at 10 o'clock in the evening to be told that he's in Machakos, he's in Kangundo Hospital, and they are heading to Nairobi West. Mr. Speaker, these governors, when they are called here, they must appear and come and answer. And that is there's a reason of pending bills that are there. Mr. Speaker, I also plead with my governor to pay Sammy Kioko the dues that is supplied for the clothes that is supplied at the county. Thank you, Mr. Speaker.
Alianza na kuweka posti mitandaoni Sammy Kioko baada ya kusupply uniform za maaskari wa kaunti ya Machakos nzima.
Ndio. Ndio.
Na upele huu sasa hivi kakangu umegeuka kidonda, kwa sababu hivi tunavyoongea Sammy Kioko amevunjika hip bone baada ya kuwa manhandled jana na baadhi ya watu wa kaunti ya Machakos. Yuko hospitali na madaktari wanasema kwamba he might not be able to walk anytime soon, na tunaomba Mungu kwamba asiwe amepewa kilema kwa sababu ya kudai haki yake.
Ndio.
The county government of Machakos kupitia gavana wao walitoa statement wakasema kwamba Sammy Kioko is an imposter, hayupo katika watu wanaodai kaunti ya Machakos. Wakarecognize kwamba kweli suppliers wa kaunti wanafaa walipwe na hawana pesa, lakini Sammy Kioko ni imposter. Kaka, kuna barua ambayo Sammy Kioko aliipata kutoka kwa kaunti ya Machakos.
Ndio.
This letter, boss wangu, na nitajaribu kuisoma japo kwa haraka haraka, angalau wale wa Kenya wanaosikiza show sasa hivi waweze kunielewa. Ni barua ambayo inaashiria kwamba Sammy Kioko kupitia kampuni yake amepewa tenda na kaunti ya Machakos. Barua yenyewe in part nitaisoma. E bwana, box ya Machakos tarehe 15 Aprili mwaka 2024. Movata Fashion and Design Limited.
Ndio.
Nairobi, notification to award.
Reference.
This is to inform you that your bid for purchase of inspectorate staff uniform amounting to Kenya shillings 19 million and 53,130 shillings only is hereby accepted. You are required to respond in writing within 7 days.
From the date of this letter confirming your acceptance. Contract documents are being processed and will be forwarded to you not later than 21 days from the date of this acceptance. Ikapigwa stamp pale na Chief Officer tarehe 15 April 2024. E bwana, pale ni call retired Dr. Gideon Mbithi, Chief Officer, Inspectorate Firefighting and Emergency Services. Leo hii kaunti ikijitokeza kusema kwamba Kioko is an intruder, is an Imposter.
An imposter.
Kaka, it beats logic. Tunajiuliza, je, uongozi wa Machakos una akili? Because appeal zimekuwa mara kwa mara.
No.
Alianza nasema kama Pele Sammy Kioko kuuliza tu, jameni, nilipeni, nimengoja mwaka mzima, nilipeni pesa zangu. Kaunti kamruka. Wavinya Ndeti siku moja akaambiwa na Ken Maria, jameni, naomba uingilie hili swala kati kama gavana, huyu mtoto asaidike. Gavana kwa masikio yangu nilisikia akisema hayo siyo mambo yangu, mimi siwezi ingilia hii mambo ya procurement. But bro, now this thing inamharibia jina gavana, because right about now people are calling for one term for the governor. Even if you are not hauhusiki katika masuala ya kupeana tenda, lakini unaweza ita wale watu ulize, what is the hold up, what is the issue? Je, hajatimiza venye zinahitajika ndio alipwe? Je, amesupply, amefuata sheria zote? Ili mradi wewe kama gavana ujichuje kwa ile story kwa kuweka mambo straight, lakini sio kumruka Sammy Kioko kusema kwamba he is an imposter. Alisupply county, sasa hivi yuko katika hospitali.
Bilimia, mengi yatasemwa, Mengi yatasemwa, but nimefuatilia kwa ukaribu hii story ya Sammy Kioko and I've read the governor's address ambayo amepost pale kwenye mtandao wake wa X.
Sad situation. Naam.
And this is what the statement reads in bit, and I quote, "We acknowledge that supplies were made by Movata Designs.
Naam.
However, partial delivery occurred towards the end or the close of the financial year 2023-2024, and therefore inspection and acceptance of the partial delivery could not be conducted. Movata Designs payment was therefore classified as a pending bill in line with public finance management procedures." So end of quote. So upande huu kuna Sammy Kioko ambaye anadai County Government of Machakos.
Naam.
Kuna wale ambao wanahoji, including the governor and her team, ambaye jana statement iliyotolewa ilitolewa na Machakos Secretary Muya Ndambuki, who was the first person to allege that Sammy Kioko is an imposter. What the county government is saying ni kwamba ni kweli tunadaiwa na Movata Fashions, lakini Sammy Kioko sio director kwa Movata. But swali ambalo nitauliza County Government of Machakos, mnajua kabisa Sammy Kioko anauliza pesa ambayo inafaa kulipwa Movata, kwa nini msilipe? You know, sometimes Wavinya Ndeti, honorable mheshimiwa, huwa ana come up like a very unwise governor.
Yani,
kwa sababu ngoja, mi nasema hivi, sawa na awe Sammy Kioko ni imposter, sio director katika Movata Fashions.
sio director, Naam.
Lakini you and me know kwamba kuna watu wanakuaga subcontracted.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Movata wamepata tenda.
Naam.
Labda Sammy Kioko ni baadhi ya watu waliofund Movata kusupply.
Naam.
Manake Sammy Kioko si wazimu.
Yeah.
Hawezi kuwa anapiga kelele kila siku akidai haki yake, ameuza gari lake, sijui amehama mahali alipokuwa anaishi. So if indeed Machakos County imeagree na ika-accept kwamba Movata Ili supply, kwa nini muachane na hizi side shows, muache kumdhulumu huyu kijana na kumpiga na kumfanyia madhila na kulipa Movata?
ili supply. pesa yake.
Sasa hao Movata wakilipwa, wakiamua kumrusha Sammy Kioko, tutasema Kioko amedhulumiwa na Movata.
sasa Kioko na Movata.
Lakini as it is right now, gavana anatuambia kwamba uliform a committee ya kuangalia zile pending bills.
Naam.
Na zikapatikana eligible pending bills ni 2 point something billion.
Naam.
Ineligible Zilikuwa 1 point something billion.
Naam.
Walipe.
Yaani nasemaje? The governor Machakos County, usifanye watu wakuone kwamba you are very unwise by the way. Bro, sasa hivi pale maeneo ya Machakos kumewaka moto.
Gen Z wame riot.
Wameerupt. Na alafu katika group za WhatsApp za Wakamba, mimi niko kadhaa group za WhatsApp za Wakamba.
Ah. Yaani unawapendaga sampuli hiyo.
Bro, si nilisema niko na Mkamba wangu?
Eh.
So niko katika group zote za Wakamba.
Okay.
Bro, Wakamba wamechoka. Hii ni baadhi ya kauli za Wakamba wakiongea kuhusiana na gavana Wavinya Ndeti, mpaka wanamlaumu Kalonzo Musyoka, wanauliza Kalonzo Musyoka, ulituletea nani huyu?
Ah, sasa hapo wanakosea. Kwa hiyo wao hawana akili zao za kufocus, mpaka waletewe mtu na mtu ndio wachague.
Sikia.
Kalonzo watũeteie ũ Masakũ ndeũtũmina, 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 ndeũtũmina.
Watu wa Machakos are calling for one term for Governor Wavinya Ndeti kwa sababu anatesa vijana, na indeed mimi nimeprove kwamba anatesa Sammy Kioko na baadhi ya suppliers wengine ambao wanafaa walipwe. Angetuonyesha kwamba hawa walilipwa, lakini wengi hawajalipwa ndugu yangu.
Ndio mimi nasema hivi.
What's not happening, bro?
Ndio mimi nasema hivi. Honorable Wavinya Ndeti is one of the unwisest governor in Kenya. You know why? Kila governor ana pending bills. Kila governor ana pending bills.
na Waipo.
Kila mmoja alirithi madeni kutoka kwa predecessors.
Naam.
Sawa? Wewe pia umerithi madeni na mengine pia ni yako.
Naam.
Sawa.
Yalipe haya yako.
Sasa wewe hata kama hauna uwezo wa kulipa, we are talking about 19 million.
Yeah.
Hata kama hauna uwezo wa kulipa, umeagree kwamba hawa walisupply. Kuja chini, wacha kiburi, punguza ego, waite.
Naam. Naam.
Umeelewa?
Kae chini.
Ita merchants, ita suppliers, waambie kwamba nimeform committee.
Naam.
Wewe Movata, mambo yako nashughulikia, wewe nashughulikia, wewe nashughulikia. Movata, ambia Sammy Kioko atulie, tutalipa.
Lini?
Yani tena unatoa date kwamba oe chief officer, oe finance, make sure ABCD Imefanyika.
make sure ABCD happens.
Lakini gavana, wewe kila siku uko juu ya podium, umevaa nguo za inspectorate, unacheza na hujalipa. Una imagine unapiga luku na nguo ambazo hujalipia. Wewe huoni aibu wewe?
Yani, alafu gavana, hii kitu ilikuwa imeisha kitambo.
Imeisha.
Lakini umeikuza ukaikuza. And right about now people are praying that nothing bad happens to Sammy Kioko because itakuwa lawama kubwa sana kwa kama gavana, ambapo kama kwa mfano kama gavana, yani bro, Gavana Wavinya Ndeti pale Sabaki, sisi kama resident tulichanga ili tutengezewe, tuwekewe kabro katika barabara. Do you know tulimwalika gavana aje afungue barabara? Unajua barabara aliita jina babake mzazi
Na hakuifund.
Alifund nini?
Ni residents ndo alifund.
Eh!
Anapenda vitu vya bei ghali, ikiwa sina tia nijali.
Usifanye tuseme mambo mengi hapa studioni.
Eh?
Governor Wavinya Ndeti, pay suppliers.
Gavana.
It will be so easy on you if you pay suppliers. Lakini hii kufanya watu technical knockout itakuharibia.
Mama
Wanaangalia technicalities alafu wanasema haisaidii. What is 19 million in front of Machakos County? What is?
Mama Wavinya Ndeti, usivae nguo za inspectorate ukidansa hapo juu ya podium, kumbe unavaa nguo ya deni. Walipo. Alafu hawa vijana wanajitafuta. Vijana wana na ujue, by the way, nimegundua kuna counties ambazo ni notorious kwenye maswala ya pending bills.
Hizi pesa ambao unalipa vijana waseme kwamba Wavinya Ndeti amefanya kazi, si umlipe Kioko? Because kuna baadhi ya vijana wanasema kwamba Wavinya Ndeti amefanya kazi.
Oh, mbona Kioko haendi kotini?
Amejenga sijui nini rescue center, sijui mahali pa child care, amejenga barabara. Sisi watu wa Sabaki ndo tulichanga tukatengeza kabro. Tuambie barabara gani Wavinya Ndeti amejenga na pesa ya county?
So baadaye mlivyojenga hiyo barabara, mkaekewa jina la baba ya Wavinya Ndeti, mlifanyaje?
Residents wa Sabaki walifuta jina lake.
Oh.
Ukienda pale Sabaki petrol station, utaona kibao kimebandikwa pale. Residents wa Sabaki wamefuta jina la
So sasa hiyo barabara ni nameless.
Ai, ni Sabaki Road. Unajua bosi wangu, yani kuna vitu vinaudhi sana. Yani kuna vitu vinaudhi. Why? Why? Just pay people who have supplied. Is as simple as ABC. Vijana wanajitafuta. Kwa nini vijana ambao wanajitafuta wanataka waingie kwenye crime?
Halafu 19 million kutoka 2024.
It is so shameful, by the way. It is so shameful.
Umepanga kulipa lini?
Value yake imepanda sasa hivi. Value yake imepanda. And this is an appeal to Kalonzo Musyoka.
And all leaders ambao wana pretend kwamba wako kadi, hakikisheni kwamba vijana walio supply katika kaunti zote Kenya wamelipwa. Wasije baadaye 2027 waseme wako na nyinyi na hawakuwasaidia kuomba pesa zenu kwenye county governments. We also need to put these leaders on notice because huwezi niambia Kalonzo Musyoka hajui nini kinachoendelea. Huwezi niambia President William Ruto hajui nini kinachoendelea. Na Ruto anasema kwamba ajenda yake ni ya youth. That's why ametoa funds nyingi sana kwa youth, bro. Nyota Fund, ili vijana wajiendeleze. Kwa nini vijana wengine wanadhulumiwa ndani ya nchi yako jameni? Yani kuna mambo yanaudhi sana.
Alafu kama wewe ushawahi kuwa supplier ama merchant, huwa inauma sana. Unadai, alafu kila siku unamwona gavana amevaa suti mpya.
Bro, zile guzzlers ambao magavana wanatembea nayo.
Mara amenunua gari LC 300.
Every day.
Eh?
Alafu anaomba, anaweka nyimbo pale. Oh, ni Mungu tu, ni Mungu. Ni Mungu gani? Na hulipi watu pesa zao.